Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu, nimekuja tena mbele zako wakati huu. Kumbuka niko kwenye mlima wa maombi, niendelea kuvunja nguvu zote mbaya ambazo zimekuwa zikitesa maisha ya watu. Wakati niko kwenye maombi, naona Bwana ananisemesha kwa habari ya uchawi wa maneno. Watu wengi maisha yao yamefungwa na uchawi unaitwa uchawi wa maneno. Unajua mchawi anapoenda kutoa sadaka yoyote, anapoenda kufunga chochote kile, lazima akinenee, akitamkie. Lazima akitamkie. Unajua uchawi wa maneno ni uchawi mbaya sana. Katika uchawi mbaya ni huu uchawi unaitwa uchawi wa maneno. Watu wengi wamepigwa na uchawi unaitwa uchawi wa maneno. Hebu angalia ile kitabu cha Yohana sura ya 16 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema maneno hayo niwaambiayo msije mkachukizwa. Maneno ninayowaambia angalieni asije akachukiza. Huyu alikuwa ni Yesu anaambia wanafunzi wake. Kumbe maneno yanaweza kafanya mtu akachukizwa. Maneno yanaweza kafanya mtu akafurahiwa. Sasa kama neno tu linaweza likamfurahisha mtu na neno linaweza likamchukiza mtu. Maanake watu wabaya wakiamua kuharibu maisha yako, wanaenda kwa maneno yao tu, wanatamka huyu mtu asifanikiwe, na itakuwa ni hivyo tu. Mtu huyu maisha yake mabaya, na itakuwa hivyo hivyo. Mtu huyu maisha yake anguke, na inakuwa ni hivyo hivyo. Oh, uchawi wowote wa maneno uliofanyika kwako, nimetamka ukavunjike kwa jina la Yesu. Lolote baya ambalo watu wabaya wametamka kwa habari ya maisha yako, laana za maneno, nguvu za maneno, uchawi wa maneno, sadaka za maneno, zivunjike, zisifuatilie tena ndoa yako, zivunjike, zisifuatilie hiyo kazi, zisifuatilie maisha yako. Binti yangu kolewe, baba yangu kafanikiwe. Lolote limetamkwa kinyume chako nimelitangua. Pokea baraka, pokea ushindi. Nimetuma neno la Bwana ya kwamba wewe sio huyo ambao ulimtamkia maneno. Nimebatilisha historia, nimetamka neno la uzima, nimetamka neno la uponyaji, nimetamka neno la mafanikio, nimetamka neno la kustawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante, in Jesus mighty name. Amen.